Pengine siku moja ulikuwa kwa meza unakunywa maji na bahati mbaya glasi ikaanguka na ikapasuka. Ninaamini ya kwamba haukufurahia wakati uliona glasi imepasuka. Pengine rafiki yako ama mtu wa karibu kwa familia yako alikuwa anasafiri na bahati mbaya akapata accident na akakufa. Wakati gari inaanguka, ni nani anaweza furahia? Pengine siku moja ulikuwa kwa TV ukatazama news jioni, ndege ilikuwa inaenda mahali, bahati mbaya ikaanguka na watu wakakufa. Je, unaweza furahia wakati ndege imeanguka? Nimekuwa na marafiki zangu wanajeshi wanaenda vita na wanarudi Kenya, na unakuta mmoja wao hajarudi. Wazungu wanasema fallen soldier. Hatufurahi wakati mwanajeshi ameanguka. Na imenifanya nijaribu kuchambua hii mambo ya kuanguka ilianza wapi na ilitokana na nani. Biblia yangu inaniambia kwamba mbele za Mungu mbinguni, Shetani Lusifa alikuwa mwimbaji hodari. Alikuwa anamwimbia Mungu, Mungu anasikia, he, rudia hiyo wimbo tena. Kiburi kikamwingia Ibilisi. Ibilisi akajiona anaweza bishana na Mungu. Ni nani anaweza bishana na Mungu? Ni nani anaweza tangaza vita dhidi na Mungu? Basi shetani alipotangaza vita, Mungu alishinda vita. Biblia inasema yeye ndiye wa kwanza kuangushwa mbinguni na duniani. Kitu cha kwanza, mtu wa kwanza kuangushwa mbinguni na duniani ni Ibilisi, shetani Lusifa. So alipoingia duniani akaanza kuangusha vitu. Alipoingia dunia hii akamwangusha mwanadamu kutokana na uwepo wa Mungu. Kwa hivyo kazi yote ya kuanguka ilianzana na shetani. Tusonge mbele kidogo tuone watu ambao wanaanguka ni watu wa aina gani na ni kwa nini walianguka. Biblia inasema ya kwamba Goliathi alikuwa mtu wa miraba minne, akasimama mbele ya Israeli na akajisifu mbele ya Mungu akisema, nyinyi watu wa Mungu, ni nani kati yenu anaweza bishana na mimi? Biblia inasema alipoingiwa na kiburi na akataka kubishana na Mungu kwa jiwe moja, Daudi alimweka chini, kuonesha ya kwamba shetani alianza kwenda against Mungu mbinguni, akaanguka. Goliathi alitaka kwenda against Mungu duniani, akaanguka. Basi twende kwa wanadamu. Wanadamu walipokula wakashiba, wakaona wako sawa, wakaamua kutengeneza ghorofa ya kwenda juu, wakitaka kubishana na Mungu. Tunajenga ghorofa ambaye itaenda mpaka tumuone huyu Mungu. Basi Biblia inasema walianguka. Kitabu cha Isaya, Mungu wa Israeli kupitia nabii Isaya anasema, amka na ung'ae. Mahubiri yangu siku ya leo nataka kuhubiria Kenya nzima, nchi nzima. Kwa majina ninaitwa Apostle Jose. Ninatangaza ya kwamba mambo ya kuanguka tunakataa katika jina la Yesu. Hakuna kuanguka tena. Wakati mmoja nilikuwa ndani ya nyumba yangu natazama runinga na nikaona mchungaji mwenzangu anaendesha ibada kanisani, na kidogo nikaona ameweka anointing oil kwa kitambaa akiambia washirika wake wakuje hapo mbele. Ibada ikaanza, receive in the name of Jesus, receive in the name of Jesus, receive in the name of Jesus. Na nikaona watu kwa madhabahu, kwa mbele ya madhabahu wakianguka. Na mimi kama mtumishi wa Mungu nikajiuliza, why are they falling down? Kwa nini wanaanguka? Nikagundua kuna ibada mara mbili. Kuna ibada inaitwa deliverance service na kuna ibada ya kumpokea Roho Mtakatifu. Mtu asije akakudanganya ati mtu anapopokea Roho Mtakatifu anaanguka. Siku ya Pentekoste wanafunzi wa Yesu walipokea Roho Mtakatifu na hakuna mwanafunzi hata mmoja alianguka. The Bible says Yesu akaenda Jordani akiwa pale na Yohana Mbatizaji. Wakati Yesu anabatizwa, Roho Mtakatifu akamshukia Yesu Kristo. Yesu hakuanguka. Watu wa Mungu, nataka nichambue hii leo ili tuone Samueli nabii wa Israeli Akichukua pembe ambayo iko na anointing, mafuta ya upako, akienda kumwagia Daudi, Daudi hakuanguka. Nani alikuambia tukipokea Roho Mtakatifu tunafaa kuanguka? Mwenye anakuambia tukipokea Roho Mtakatifu tunafaa kuanguka, huyo ni mfuasi wa sheitani. Wale ambao wanafaa kuanguka ni wale ambao wanafanyiwa deliverance, wale ambao wanaombewa mapepo itoke. Biblia inasema ya kwamba Yesu alipokuwa anatembea, wale waliokuwa na mapepo walipojua Yesu yuko karibu, walianguka na Yesu akawafanyia deliverance, akatoa mapepo, akayatoa mapepo hayo. Ndugu yangu, nashangaa kuona ya kwamba ndani ya makanisa every Sunday kuna watu wanatolewa pepo. Na ni kanisa, nyumba ya Mungu. Yesu akachukua nyaunyo na akaambia watu kanisani ya kwamba nyumba yangu, nyumba ya baba yangu haitakuwa ya biashara, itakuwa ya maombi. Kumaanisha kwamba wale wanaingia kwa nyumba ya Mungu ni wale wamefanyiwa ukombozi na damu ya Kristo, wanaingia kwa nyumba ya Mungu iwe ya maombi. Mapepo tunafaa kuyatoa nje ya kanisa, si ndani ya kanisa. Sio ndani ya kanisa. Tunafaa tukienda kwa kijiji ya pombe, tukienda kwa vijiji ya wachawi, tukienda kwa vijiji ya waganga, huko ndio tunafaa kwenda kutoa mapepo. Nyumba ya Mungu inafaa kuingiwa na watu wa Mungu. So kuangusha watu kanisani sikubaliani naye. Watu kuangushwa kanisani sikubaliani naye. Na mtu yoyote ambaye anapokea Roho Mtakatifu hafai kuanguka. Kama unaona hii mahubiri inakusumbua, kama unaona nahubiri uongo, namba yangu ya simu unaweza iona hapo. Nipigie simu uniulize, Apostle, mbona umehubiri hivyo? Na mimi nitakuuliza, ni nani alipokea Roho Mtakatifu akaanguka? Wale ambao wanafaa kuanguka, wale ambao wanafaa kuanguka ni wale ambao wako na mapepo, na tunafaa tukiwajua wako kanisani, ndani ya kanisa, tunafaa kuwatoa nje, tutoe mapepo iende. Hapa ndani ya hii kanisa, ndani ya kanisa yako unafaa kuingia wale watu ambao wamekombolewa na damu ya Yesu. Unaweza sema aje wewe ni Mkristo na uko na mapepo, unatolewa pepo ndani ya kanisa? Bwana Yesu alipoenda na wanafunzi wake wakihubiri, waliwatoa watu mapepo. Lakini wale walikuja kanisani, wale wanafunzi 12, hakuna mwenye alikuwa na pepo. Kama sisi ni wanafunzi wa Yesu, hatufai kuwa na pepo. Naitwa Apostle Jose na Yesu Kristo ni Bwana.